Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki na kutuwezesha kukutana katika mwendelezo wa durusi zetu za asharatu saa, kuzungumza alama za kiyama, tukiwa leo alama ya kwanza ambayo tutaanza kuizungumza iliyozungumzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni iktisabu lmali billisani wattabahi bilkalam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema miongoni mwa alama za kiyama ni watu wawe watatuma mali kupitia kwa ndimi zao. Yani kama ambavyo kuna watu huamka asubuhi wakaenda wakabeba mizigo, kama ambavyo kuna watu wameandikwa kazi, akiamka asubuhi mtu yuarauka kibaruani ili apate riziki yake, basi namna hiyo hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu ambao riziki zao itakuwa ni kutumia ulimi. Mtu akishakutumia ufaswaha, mtu akishakutumia ujuzi wa mazungumzo, akiyapamba maneno hapa na hapa, tayari mtu kama yule ashapata pesa na mtu kama yule yuwaendeleza maisha yake. Taban, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa Uislamu watulazimisha tufanye kazi. Uislamu haumpendi mtu ambaye ni mvivu, bali Uislamu wapenda kila mmoja aende mbio kutafuta riziki yake ya halali. Na Uislamu kama ambavyo umehalalisha kufanya kazi za mikono kwa sababu ya kutafuta riziki, kama ambavyo Uislamu umehalalisha utokwe na jasho kwa sababu ya kutafuta riziki, jasho la halali, basi namna hiyo hiyo Uislamu umemhalalishia Muislamu ikiwa kufanya kazi ulimi wake kuutumia itakuwa ni sababu ya yeye kupata riziki. Hili ni jambo katika Uislamu halikatazwi. Na mfano mzuri, tuna mfano wa waalimu. Waalimu ambao kazi yao hakikatan utaona wala kupitia kwa ndimi zao ni wamsomeshe mtoto, wapewe ujira katika kusomesha kama kule. Ikiwa ni khatibu msikitini, ni atoe khutba, baada ya khutba ile alipwe, kupitia kwa kulipwa kule na yeye maisha yake yasongea mbele. Kwa hivyo Uislamu haujazungumza ya kuwa mtu kutumia ulimi wake katika njia ya halali ya kupatia riziki kwamba mtu kama huyu ni makosa kutumia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza masala haya, ulamai wasema Mtume amekusudia mtu ambaye yuwautumia ulimi wake imma bikathrati lmadhi wathanai bilbatil, imma kwa kuwasifu watu sana kwa njia ya batil. Waenda kwa mtawala ambaye ni dhalim, wamsifu kwa sifa kubwa kubwa, wakati wewe wajua kwamba huyu ni dhalim na wajua kwamba sifa ninazomsifu nazo hana, Lakini wamsifu, watumia ulimi wako kumsifu mtawala kama yule ili upate chochote. Wanazuoni wengine wasema miongoni mwa sura za kuutumia ulimi vibaya ili mtu apate chochote ni mtu kuwapa kiapo cha urongo katika bei, katika kununua. Mtu aape aseme wallahi billahi, kitu hichi nimekinunua kwa pesa kadhaa, mimi nikikiuza faida yangu ni shilingi 10. Kumbe ni mrongo, faida yake ni adhaafa mudhaafa. Au katika kununua mtu aape viapo vyote, wallahi billahi kadhaa wa kadhaa, mimi nina hizi peke yake, sina nyingine. Kumbe mashallahu amejaa anazo, lakini yote iwatumia ulimi wake aape ili apate bidhaa kama ile. Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqqas alikuwa na mtoto wake akiitwa Umar. Siku moja Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas alikuwa na mahitaji, alikuwa kuna mambo yuwayataka kwa babake. Akafikiria Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas, je, nikifika mzee nitamueleza vipi? Akayapanga yale maneno na ufasaha. Katika taarikhi wasema akatengeza maneno yaliyojaa balagha, maneno ambayo kwamba ndani yake yana sajii, maneno ya ufasaha. Lengo la maneno haya ni kwamba akiketi na babake kumweleza, baba awe ni mwepesi kumkubalia matakwa mtoto wake ambaye ni Umar. Umar akatangulia mbele ya babake, akaketi akamueleza kwa ule ufasaha aliyoupanga mwanzo na kuyapamba maneno, akamueleza mzee na mapambo yake yote mpaka akakoma. Alipokoma, Saad ibn Abi Waqqas akamwambia mtoto wake maneno haya, akamwambia ma kunta min hajatika abad wala kuntu fika azhada minni mundhu sami'tu kalamaka hadha. Amwambia mwanawe, wewe hukuwa mbali na haja yako kwa haya maneno. Yani maneno yako yalikuwa hayataki ufasaha mwingi, maneno yako ilikuwa ni kidogo tu, nieleze, nikuelewe, nikupe kile ambacho wataka. Na mimi amwambia, na mimi sikukuchukia wewe kwa hayo unayoniambia kama nilivyokuchukia hivi sasa kwa maneno yako. Yani maneno yako ulioniambia amenifanya mimi badala ya kuyapenda na nione kuwa mwanangu ahitaji kusaidiwa, yamenifanya nimechukia maneno kama haya. Kisha akamwambia, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul sayakunu qaumun ya'kuluna bialsinatihim kama ta'kulu albaqaratu min al-ardi. Amwambia, nilimsikia Mtume Muhammad akisema sayakunu qaumun, kutakuweko na watu katika akhiru zaman, yaakuluna bialsinatihim, watu hawa riziki zao watakula kupitia kwa ndimi zao. Yani ule ufasaha Mwenyezi Mungu aliyowapa na namna ya kutumia ndimi zao, itakuwa mtu yuwamsomesha mtoto wake shule, mtu yuwajenga, mtu yuwawatajiri, mtu yuwakimbia na magari, kwa sababu yuwautumia ulimi wake peke yake. Mtume akasema kama taakulu albaqaratu min al-ardi, kama namna ng'ombe anavyokula kutokamana na nyasi za ardhi, ndivyo kutakuja watu ambao watakuwa wakila kupitia kwa hizi ndimi zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotangulia kuzungumza, Muislamu hazuiliwi kutumia ulimi wake kwa njia inayomridhisha Mola, ikiwa ulimi wake itakuwa ndio sababu ya yeye kupatia riziki. Na tumepiga mfano wa makhatibu wa misikiti, tumepiga mfano wa maustadhi ambao huwasomesha watoto Qur'ani, ni ndimi wanazotumia, lakini kuutumia ulimi katika njia ya batil, kama kuwasifu wafalme, kuwasifu mawaziri, kwa lugha yetu ya leo kuwasifu magavana, kuwasifu maseneta, kuwasifu na viongozi mbalimbali, sifa ambazo kwamba ni batila, na wewe unayewasifu wajua kwamba sifa hizi nazomsifu nazo huyu hana. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hiyo ni miongoni mwa alama za kiyama.
Angalia hadithi ya Sayyiduna Abdillahi ibn Amr ibn al-As kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume asema, min iqtirabi saati an turfa'a al-ashraru wa yudha'a al-akhyaru wa yaqbuha al-qawlu wa yahsuna al-amalu wa yufri fi al-qawmi al-masa'atu. Qultu wa ma al-masa'atu ya Rasul Allah? Qal ma kutiba siwa kitabillahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Amr ibn al-As, min iqtirabi saati, miongoni mwa alama za kukaribia kiyama, an turfa'a al-ashrar, ni waangatishwe wale watu wenye shari. Na tumeizungumza alama hii katika silsila zetu za huko nyuma kwamba miongoni mwa alama za kiyama ni wale watu waovu, wale watu ambao ni matata, wale watu ambao ni duni, watu ambao hawana nasaba, watu ambao kwa karibu zaidi tuseme wana haramu, watu ambao hawana akhlaq, watu ambao wamezungukwa na machafu. Mtume asema kutakuja kipindi watu hawa wataangatishwa, watakuwa wao ndio watawala, ndio waliokalia viti, ndio wenye sauti katika jamii, ndio ambao kwamba lazima watu wawasikize. Kisha Mtume akasema wayudha al-akhyar, wakati huo waovu wakiinuliwa, wema watainamishwa chini. Itakuwa wema wako lakini hawana sauti, na wakienda mahali wakijieleza wataonekana wao si chochote si lolote. Mtume akasema wayakbuha alqaulu, na wakati huo miongoni mwa alama za kiyama maneno yatakuwa mabaya, maneno yatakuwa machafu. Wayahsuna alamalu, amali itakuwa ni mzuri. Utamwona mtu yafanya amali mzuri lakini ana maneno machafu. Mtume akasema watufri fil qaumi almasaatu, na kutaenea katika watu almasaatu, kutaenea uovu. Abdullah ibn Amr ibn al-As yasema, nikamuuliza Mtume, wamal masaatu ya Rasulallah, uovu ni kitu gani ya Rasulallah? Mtume akamwambia makutiba siwa kitabillahi, ni kile kilichoandikwa isiyokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nini maana kilichoandikwa isiyokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu? Ulamai wasema maana yake vitabu vinavyoandikwa isiyokuwa Qur'ani, vitabu vitakuwa ni vingi, Qur'ani zitakuwa ni kidogo. Watu watatunga vitabu, watu wataandika vitabu, yule yuwasherehesha hichi, yule yuandika kuhusu hichi, yule yuwataka kueleza hichi, lakini Al-Qur'anul Karim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itakuwa ni kidogo wakati kama huo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii kadhalika ni miongoni mwa alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza alama nyingine miongoni mwa alama za kiyama. Mtume katika kutueleza hii alama hii akasema ni zamanun yakthuru fihi alqurra'u wa yaqillu alfuqaha'u walulama, ni zama ambazo kwamba wanazuoni watakuwa ni kidogo, mafukaha watakuwa ni kidogo, lakini wasomi watakuwa ni wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza alama kama hii kwamba kutafika zama itakuwa ilmu ni wenye kusoma ni wengi, lakini wenye kufahamu na wenye kuitumia ilmu kama hiyo, Mtume akasema watakuwa ni kidogo. Hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema sayati ala nnasi zamanun takthuru fihi alqurra'u wa yaqillu alfuqaha'u wa yuqbadhu alilmu wa yakthuru alharaju. Qalu wama alharaju ya Rasul Allah? Qal alqatlu bainakum. Mtume asema sayati zamanun, zitakuja zama, takthuru fihi alqurra'u, wasomi watakuwa ni wengi, na ndio zama zetu, wasomi ni wengi, walillahi alhamdu wal minna. Madaris za ibtidaia ni nyingi, hazina idadi. Madaris za mutawassita ni nyingi, alhamdulillah.
Madaris za thanawia walillahi alhamdu zimejaa. Kulia leo alhamdulillahi, kulia zimekuwa ni nyingi, waweza ukasoma hii au hii au ile au nyingineyo, za hapa kwetu na kwingineko. Ukienda katika daraja ya zaidi ya kulia, daraja ya magister, alhamdulillah leo vyuo vinavyotoa shahada za master ni nyingi, ni vingi. Ukienda daraja ya juu, daraja ya doktora, leo ziko vyuo mbalimbali ambavyo kwamba watu wachukua daraja ya doktora. Lakini pamoja na wasomi kuwa ni wengi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika zama hizo ulama fuqaha watakuwa ni kidogo. Na ni muhimu hapa tutanabahishe tofauti ambayo wengi katika watu leo hawaitilii maanani. Kuna tofauti ya mwanachuoni na kuna tofauti ya daia. Wengi wetu ni duat, twalingania. Mwanachuoni faqihi ni kitu mbali. Aweza mtu akawa ni daia na si mwanachuoni. Aweza mtu akawa ni mwanachuoni na si daia. Haya ni mambo mawili tofauti. Waweza ukawa watoa mawaidha, wafanya darasa, lakini wewe ni daia, wajua zile umumiyat za sheria, lakini ukienda ndani ndani ya sheria hautokuwa ni mtupu, lakini hautokuwa ni sawa na yule ambaye amejimakinisha katika elimu ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayati zamanun takthuru fihi alqurra'u wa yaqillu alfuqaha'u wa yuqbadhu alilmu. Ilmu itakabidhiwa, ilmu itaondoshwa. Ilmu itaondoshwa vipi? Je, utalala na wewe una nahau yako katika moyo, una fiqhi, una balagha katika kifua chako. Ghafla ukiamka asubuhi balagha, fiqhi zote zimeondoka? Hasha wakalla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha ya kuwa kuondoshwa ilmu ni kuondoshwa wanazuoni. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume aliposema inna Allaha azza wa jalla la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu haiondoshi ilmu kuiondosha katika vifua vya watu. Haiwezekani wewe umetwali masala yako, umetwali nahau yako na swarfa yako waijua, ukilala ukiamka swarfa yote imetoka. La, Mwenyezi Mungu ilmu haiondoshi hivyo. Mtume asema Mwenyezi Mungu huiondosha walakin yakbidhu alilma biqabdi alulama, lakini Mwenyezi Mungu huiondosha ilmu kwa kuwaondosha wanazuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka ikifika wakati Mwenyezi Mungu hakubakisha tena mwanachuoni katika dunia hii. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, Mwenyezi Mungu asema wakati huo, Mtume asema wakati huo watu watakuwa na wanazuoni wajinga, wanazuoni ambao kwamba hawajielewi, hawaielewi sheria. Mtume asema fasuilu, wanazuoni hawa wataulizwa. Faaftau, wakiulizwa watatoa fatwa. Bighairi ilmin, bila ya ilmu yoyote. Fadhallu, watapotea wanazuoni. Wa adhallu, na watawapoteza wale waliowauliza mishkili kama ile. Kwa hivyo Mwenyezi Mtume aliposema kwamba miongoni mwa alama za kiyama Mwenyezi Mungu ni kuwafanya wasomi wawe ni wengi na ulamai wawe ni kidogo, fuqahai wawe ni kidogo. Mtume akasema wayakbidhu alilma, Mwenyezi Mungu ataiondoa ilmu. Kuondolewa ilmu ni kuondolewa wanazuoni. Na tabaan, ndugu zangu, ukiangalia haqiqatul amri ambayo kwamba leo tuishi nayo, kila mwanachuoni akiondoka nafasi yake hakupatikanivi mwanachuoni atakayeiziba. Wala sizungumzie ulamai wa mbali wa nchi za nje, mimi nazungumzia ulamai wetu wa hapa hapa Kenya, au nazungumzia ulamai wetu wa Afrika Mashariki, Ambao tukisoma katika vitabu vya tarikhi twaona mathalan, twaona Unguja zamani kulikuwa na mwanachuoni fulani, sehemu fulani kulikuwa na mwanachuoni fulani. Ukija kwa mfano Mombasa, zamani kulikuwa na mwanachuoni fulani na amesomesha wanafunzi wake ni kina fulani. Na ukienda sehemu za Malindi, sehemu za Mambrui, sehemu za Lamu, kila mahali utaona zamani kulikuwa na wanazuoni, na wanazuoni wale wamefanya kazi kubwa, na utaonyeshwa yale matunda, utaambiwa muona fulani, wamuonaje ilmu yake, yule ni mwanafunzi wa shekhe fulani, wamuonaje yule ilmu yake ni mwanafunzi wa shekhe fulani. Lakini suali ambalo kwamba leo tunalo ndugu zangu, je, walipoondoka hawa wanazuoni ni wanazuoni gani walikuja wakaziba mapengo yao? Toba ndugu zangu, hatuzungumzi kwamba dunia yetu imeishiwa na ulama, wala hatuzungumzi masala haya kama kuonyesha ya kuwa tunaoishi sasa hakuna tena wanazuoni watakaotuongoza wako, lakini twazungumza tukisema ya kuwa wanazuoni tunaoishi nao leo wangawa ni wanazuoni, lakini utakuta waliotangulia ilmu yao ilikuwa ni kubwa zaidi na wameitumikia ilmu zaidi, na watakuja kuondoka hawa tunaoishi nao leo, ulamai wakubwa ambao tuko nao watakuja kuondoka. Kuondoka ulamai hawa, watakuja wengine ambao kiilmu hawatawafika hawa. Masala haya yatakwenda ndugu zangu mpaka itafika kipindi sasa ardhi haina tena mwanachuoni wala hakuna ambaye kwamba yuwajua sheria. Sasa watu watawauliza kina nani? Watu watawapata viongozi wanaojidai kwamba wana ilmu, watawauliza watu kama wale, watu wale watatoa fatwa za kipotofu, watapotea wao na watawapoteza watu wengine ambao watu kama wale watafuta ilmu ya kisheria. Na leo ndugu zangu watukufu Waislamu, hii ni alama ambayo kwamba twaishi nayo leo. Ndugu zangu, nasizungumze kwa njia ya dharau, lakini nazungumza ndio hakikatul amri. Leo kuna watu wako misikitini waswalisha, mashallah, sauti mzuri wa mwanamtu yuwaswalisha msikitini mpaka watamani ile swala iwe ndefu kadri itakavyokuwa ndefu, lakini mtu yule lau katika swala yuwasahau kitu, au lau wewe wamuuliza masala ya kifikihi, kwa mfano wamuuliza sijidatu sahwi husujudiwa kabla ya salamu au baada ya salamu, utamkuta mtu kama huyu hana habari na masala hayo. Lau wamuuliza mtu kama huyu masala ya kifikihi ambayo kwamba yanataaluki na swala, utamuona mtu kama yule pengine masala hayajui kabisa, au pengine yuwakusikia wewe, lakini sauti yake mashallah ni nzuri na amehifadhi juzuu fulani, bal wengine wamehifadhi hata msahafu. Lakini kuhifadhi msahafu sio kwamba wewe ushakuwa ni fakihi, wala kuhifadhi msahafu haijakuwa wewe ni mwanachuoni. Kuhifadhi msahafu ni jambo zuri, ni fadhila, ni mambo yenye ubora katika Uislamu. Lakini baada ya yote haya kuna mtu kuitwa mwanachuoni. Mtu kuitwa mwanachuoni ni ahakikishe ya kwamba ilmu ya sheria anayo vizuri katika moyo wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kueleza alama za kiyama akasema, wayakthurul haraju, na mayowe yatakuwa ni mengi. Akaulizwa Mtume, wamal haraju ya Rasulullah, mayowe nini? Mtume akasema, alqatlu bainakum, miongoni mwa alama za kiyama ni kuuana kati yenu itakuwa ni kwingi sana, yani watu watauana. Na tumezungumza alama hii katika alama ambazo kwamba zimetangulia, na tukataja baadhi ya zile ihsaiyati za kiulimwengu, namna gani vita vya kwanza vya ulimwengu watu wangapi walikufa, vita vya pili vya ulimwengu watu wangapi wamekufa, vita vya Iraq na Irani watu wangapi wamekufa, na mathalan vita vya Russia, vita vya Vietnam. Yote haya tumeyatanguliza huko nyuma kuonyesha ya kuwa hizi zote ni alama za kiyama.
Kisha Mtume Muhammad akasema sallallahu alayhi wasallam, thumma yati ba'da dhalika zamanun, katika hadithi ile ile ya Abu Huraira Mtume akasema kisha baada ya hapo zitakuja zama, yaqra'u alqur'ana rijalun, kuna watu wataisoma Qur'ani, la yujawizu taraqihim, Qur'ani hiyo wanayoisoma haitopita mitulinga yao. Mtume akasema thumma yati ba'da dhalika, kisha baada ya watu hao wenye kusoma Qur'ani isiyopita mitulinga, Mtume asema baada yao kutakuja zamanun, zama, yujadilu almunafiqu alkafiru almushriku billahi almu'mina bimithli ma yaqul. Mtume asema kisha kutakuja zama yule mtu ambaye ni munafiq, kafiri, mushrik, na yeye atakuwa ameisoma Qur'an, na yeye atakuwa ameisoma hadithi za Mtume, ataketi yajadiliana na mu'min. Mu'min akitoa aya kumwambia Mwenyezi Mungu amesema kadhaa, na yule munafiq, kafir, mushrik, na yeye atatoa aya amwambie na Mwenyezi Mungu amesema kadhaa. Mu'min akitoa hadithi akimwambia Mtume amesema hivi, na yeye yuwazijua kina Bukhari na Muslim, na yeye atamwambia katika hadithi fulani Mtume amesema namna hii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba hizi zote ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ni iltimasul ilmi inda al-asaghiri, ni kuitafuta ilmu kwa watoto wadogo. Yani mtu aitafuta ilmu, lakini kutafuta ilmu iwe itafuta kwa watoto wadogo, au kwa lugha nyingine ni zama ambazo mashekhe watakuwa ni watoto wadogo wadogo, ambapo ukisoma wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilmu ilikuwa ikitafutwa kwa wakubwa, ilmu ilikuwa ikitafutwa kwa maswahaba wakubwa wakubwa. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka na baada ya masahaba, ikawa ilmu yatafutwa kwa wale tabiina wakubwa wakubwa. Lakini Mtume alayhi salam atuambia zitakuja zama itakuwa ilmu yatafutwa, lakini yatafutwa kwa watoto wadogo, watoto ambao kwamba akili zao ni dhaifu, ambao kwamba fiqhi yao, ilmu zao ni kidogo. Watu watakuwa wakiwataka fatwa watu na vijana kama hawa, kama hadithi iliyotangulia nyuma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Umayyata al-Jumahi, Mtume asema inna min asharati saati, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yultamasa alilmu inda al-asaghiri, ni ilmu itafutwe kwa watoto wadogo. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak akaulizwa katika hadithi hii, man humul asaghir, asaghir ni kina nani? Je, asaghir ni wa miaka? Akasema al-asaghiru humul ladhina yaquluna bira'yihim, asaghir ni wale watu ambao wakiulizwa huzungumza kwa mawazo yao, huzungumza kwa rai zao. Ni kama kuonyesha maneno Abdullah ibn al-Mubarak ya kwamba ilmu haiangalii utoto. Aweza mtu akawa ni mtu mzima ana mvi lakini hazipati, ni mtu mzima ana mvi lakini hajui ahkamu sala. Akaja mtoto mdogo ambaye kwamba ni duna albulughi, hajabalighi, lakini akawa zile ahkami yuwazijua vizuri. Je, tutasema huyu mzee mwenye mvi kiilmu amemshinda huyu kijana? Au tutasema ya kwamba ikiwa mtu yatafuta ilmu aende kwa yule mtu mzima akamsomeshe? Faqidu shay'i la yu'tihi, yeye mwenyewe ni mtu mzima hana elimu. Kama hana elimu atamsomeshaje mtu mwingine? Na ndiyo maneno ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Ahmad yasema innal ilma laysa bisinni, ilmu haiangalii miaka. Kuna watu ambao miaka yao ni kidogo lakini wana ilmu, wamewashinda watu wazima. Maneno ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab yasema innal ilma laysa an hadathati sinni, au qidamihi walakinna Allaha yadauhu haithu yashau. Sayyidina Umar yasema masala ya ilmu si masala ya miaka wala masala ya kwamba huyu ni mdogo au ni mkubwa. Sayyidina Umar yasema ilmu Mwenyezi Mungu huiweka kwa yule mtu ambaye yuwamtaka. Kwa hivyo mtoto mdogo kuwa na ilmu si tatizo. Mtu mzima kukosa ilmu haijamaanisha ya kuwa watu lazima waende kwa yule mtu mzima asiyezijua wamwache mtoto, la. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mutakapoliona hilo kwamba watu watafuta ilmu kwa watoto wadogo, yani wakati utakapofika waliosoma wanaotoa fatwa ni vitoto vidogo vidogo, Mtume asema hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud yasema la yazalu nnasu bikhairin ma atahumul ilmu min ashabi Muhammadin wa min akabirihim. Abdullah ibn Mas'ud ndiye anayesema, asema watu hawatoacha kuwa katika kheri mwida waitafuta ilmu kwa wale masahaba wa Bwana Mtume Muhammad wa min akabirihim, na waitafuta hiyo ilmu kupitia kwa wale wakubwa zaidi. Fa idha atahumul ilmu min qibali asaghirihim watafarraqat ahwauhum halaku. Asema ama ilmu watu watakapoisoma kupitia kwa wale wadogo wadogo, na hao wadogo badala ya kusema ilmu ya kweli wakawa wana hawa, wafanya matamanio. Abdullah ibn Mas'ud yasema halaku, wakati huo watu wataangamia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni alama miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza. Si makosa yule mdogo ikiwa ana ilmu kuwekwa mbele, lakini hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.